2000 iliyopita Injili ilikuja duniani, na Injili ilipokuja duniani ilipewa jina, inaitwa Habari Njema. Na hiyo habari njema ilikuwa na kazi, ije duniani watu waisikie, na kila mtu atakayesikia hiyo habari njema anahamishwa kutoka kwenye utumwa kwenda kuwa huru. Maana baada ya dhambi ya Adam aliyoifanya bustani ya Edeni, watu wote waliokuwa wanazaliwa walikuwa chini ya laana ya utumwa wa ile dhambi. Mungu akasema, watu wale niliowaumba kwa sura na kwa mfano wangu, sio vema wabaki wawe chini ya utumwa. Nitaleta mpango mwingine kwa watu. Mpango huo unasema ni kumleta Yesu duniani. Yesu alikuja duniani sio kwa ajili ya dini. Yesu ni habari njema ya watu wote waliopo duniani kwa ajili ya kumwamini huyo. Bwana anasema wanao uzima wa milele. Uzima wa milele ulipotea baada ya dhambi ya Adam. Bwana anamwambia Adam, siku ambapo utatenda dhambi hakika utakufa. Siku ambapo utaasi maagizo yangu hakika utakufa. Adam alifikiria kwamba ni mchezo. Siku moja alipogundua amekosea, Biblia inasema Adam akakimbia katika bustani ya Eden, akasema, akasikia sauti inamwambia, Adam uko wapi? Adamu anamwambia Mungu, nimejificha, nimesikia sauti yako. Lakini kabla ya Adam hajatenda dhambi, Bwana Yesu asifiwe sana. Unapenda niendelee kusema? Kabla ya Adam hajatenda dhambi, Biblia inasema ya kwamba Adam alikuwa anaishi na nguvu mbili ambazo alikuwa nazo. Adam alikuwa na utawala na Adam alikuwa na baraka. Adam alikuwa ni mtawala na Adam alikuwa na baraka. Nenda Mwanzo 1:28 tuone kweli Mungu alimpa Adam, alimpa mwanadamu utawala na baraka. Kweli Mungu alimpa mwanadamu utawala na baraka. Twende. Inasemaje?
Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28.
Ndiyo.
Mungu akawabarikia.
Mungu akawabarikia.
Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini
Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani
na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai
na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
kiendacho juu ya nchi.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kabla hawajaweza kukosea walikuwa na nini? Na utawala, walikuwa wana baraka. Walipokosea tu, Biblia inasema katika Mwanzo 3 ya kwamba Mungu akasema ya kwamba utakufa. Utakufa. Mauti ikaingia duniani. Mauti ikaingia duniani. Mauti ya kiroho na mauti ya kimwili ikaingia duniani kwa sababu ya kosa la mwanadamu, kwa sababu ya mwanadamu kuasi, kwa sababu ya mwanadamu kutenda dhambi. Ndio maana ukitaka kukubaliane, nenda Warumi 6:23.